Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tangu kutolewa kwa taarifa za kuugua kwa mkongwe wa Commedy nchini King Majuto na kutakiwa kwenda nje ya nchi kwa matibabu, kumekuwa kuna uzushi mwingi kuhusiana na kifo chake. King Majuto alizushiwa kifo kwa mara ya kwanza hata kabla hazijazuka taarifa kuwa ni mgonjwa, ambapo baadhi ya wasanii wenzake kama Mboto walikwenda Tanga na kupiga naye picha pamoja na kuchukua video ili kuthibitisha kuwa tetesi hizo zilikuwa ni za uongo. Lakini baadaye zilitolewa taarifa kuwa King Majuto hali yake sio nzuri sana na kuwa anaumwa sana, na baada ya siku kadhaa zilisambaa taarifa kuwa King Majuto amefariki, ambazo hizi zilikuwa tetesi kwa mara ya pili. Ingawa pia tetesi hizo zilikuja kupingwa na watu wake wa karibu na kusema kuwa mzee Majuto hajafa, lakini tu anaumwa. Baada ya muda kukatolewa taarifa kuwa King Majuto amezidiwa sana na kuwa alikuwa anatakiwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi, ambako taratibu zote za kumsafirisha King Majuto zilifanyika na King Majuto akafanikiwa kwenda India. King Majuto alipata matibabu yote na kurejea nchini siku chache nyuma, na ambapo baada ya kurudi hazikupita siku nyingi akazushiwa kifo tena kwa mara ya tatu. Sasa taarifa hizi hapa zimekanushwa na King Majuto mwenyewe, ambaye akizungumza na Global TV, King Majuto amesema kuwa Watanzania wasishtuke, yeye hajafa, ni mzima, na kama Mwenyezi atamchukua basi waende kumzika kwa wingi na wamwombee aende mahala pazuri. Watu walimpenda sana rafiki yao Kanumba, lakini Mungu alimpenda zaidi. Taarifa hizo pia zimekanushwa na mwanaye King Majuto, Hamza Majuto, kwa kusema kuwa mzee wake ni mzima wa afya na anaendelea na matibabu nyumbani kwake. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago ili kuweka karibu stori zote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.